Yatakuwa ni matatu sawa. Ya kwanza ni kwamba Habib ameongea kwamba sisi hii misikiti, hii madrasa imejengwa na wafadhili wao wanajenga peke yake. Tukaenda mbio tukampata ndugu spika, kuongea naye na wallahi akatuahidi kwamba atakuja, lakini leo kuna dhurufu muhimu sana, mkutano umezuia, akasema hatowahi, lakini amechukua ahadi inshallah ya atawachukulia deski inshallah, na hiyo dhamana iko kwetu, na akamtuma PA wake ili ushuhuda kwamba mimi niko na nyinyi. Kwa hiyo inshallah muombe Mungu, hana lingine, ataka dua kwenu inshallah. La pili, kuwashukuru wazee kwa himma ambayo mko nao. Naomba sana mshikane, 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 kwa sababu dini haiwezi enda illa bil jamaa. Dini haiwezi enda popote. Ma qama al-islam illa bil jamaa, ma qama al-islam illa bil wuhda, ma qama al-islam illa bil ta'azzi, ma qama al-islam illa bil i'tisam. Uislamu haujasimama ila kwa kushikamana. Uislamu haukusimama ila kwa kupendana. Uislamu haukusimama ila kwa umoja. Uislamu haukusimama ila kwa kusaidiana. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Mola amewasifu muhajirun akamwambia, walladhina tabawwa'u ad-dara min qablihim, aya imeanza hapo. Walladhina tabawwa'u ad-dara min qablihim, wale ambao kwamba wameandaa nyumba, wakati anasifu wale ansar kama wale walioandaa nyumba Madina, min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao kwamba wanauguria ambao kwamba ni muhajirun. Wala wayudhiruna ala anfusihim, na wakiwapitishia wale wenzao. Yani mtu yuko tayari kile chake ambao kwamba ndo anakitegemea apeane kwa yule muhajirin, wakati yeye ana haja, wala ukana bi khasasa, wakati yeye mwenyewe ana haja. Una nyumba moja tu, rumu moja, kisha aje mtu mgeni unamwachia ulale nje. Sababu walifanya mtu ana wake wawili, anamwambia muhajiri, wataka yupi baina hawa? Yule ambaye kwamba ataishiriwa atamwacha akaida baadaye yule na ndugu yake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa na ithara. Hii ni upande wa wazazi, mshikane inshallah taala, muone kwamba Uislamu haukujengwa ila kwa umoja. Hii ni janib ya wazazi. Janib ya mashehe, inshallah taala tushikane, inshallah taala tufanye kalima tuna wahid. Alislam din gawi, alislam daira. Uislamu ni kama madha, kama mwavuli mkubwa, yadkhul fihi kathir, wanaingia wengi sana. Wanaenda wapi sasa? Alqasdu fi alula alsharia, awala tariqa akulu kila turuq, kila mmoja ana mfumo wake katika kufunza, kila moja, hata yule aliyosoma kwa shekhe akimaliza ana mfumo wake. Yani mimi ninataka kwenda Malindi, nataka kutumia njia ya Chakama. Yule atakwenda Malindi amechukua njia ya Sabaki, yule ameenda Malindi. Almuhimu tuende wapi zote? Hadha huwa. Wewe tumia shortcut, wewe tumia refu, bora isiwe batil, bora isiwe batil. Alhaqiqa sharia. Ukishafika sharia kuna kitu kikubwa iko hapo, maana alhaqiqa. Walhaqiqatu huwa ma'rifatu Allah ta'ala. Hakika ni kumjua Allah ta'ala. Lengo ni nini? Kwa nini umechagua masomo matatu? Kwa nini wewe umechagua masomo 10? Kwa nini wewe kwako watoto waingie saa 10? Wote target ni nini? Wajue Mungu. Hadha wal haqiqa. Alhaqiqatu ma'rifatu Allah. Faman arafa Allah, yoyote ambaye kwamba atamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, faqad irtaqa ila martabati ridha, atapanda katika martabati ridha. Man arafa Allah Ta'ala yataki ila martabati ridha, ridha Allah Ta'ala. Hadha wa ghayatuna ridha Allah. Sisi target yetu ni radhi ya Allah Ta'ala. Kwani mbio yote ni ya nini? Mbona watu mtu amalize 800,000, 700,000, milioni 1 kwa ujenzi ya nini? Ridha Allah Ta'ala. Sisi tutafuta radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola aturidhie inshallah Ta'ala. Na radhi ya Mungu ipo katika jamaa. Radhi.
Ya Mungu katika i'tisam, mshikane inshallah taala, mkishikana Mola atafungua inshallah. Bi'idhni Allah yaftah tahta al-i'tisam, Allah yaftah tahta al-wahda, Allah yaftah tahta al-jamaa. Mola anafungua pale kuna umoja, na umoja hautokuja ila kwa ras al-amr mashaikh, kichwa ni mashaikh. Wakishikana mengine yote yatakuwa inshallah, lakini ina husnu dhanni inshallah. Husnu dhanni kwao ni kwamba kila mtu ni watu wazima wanajielewa, na nina imani kwamba hayo naongea wanaelewa, sio kwamba nawakumbusha, na ina hakika wako na i'tisam na Mola inshallah atawadumisha al-mahabba inshallah taala, wa yakhruj min aydihim ulama awliya salihin inshallah taala, wa yakhruj min hadhihi al-balad rijal min rijali Allah taala, wa Allah yaj'alna min khuddam ad-din inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.